Kulijibu swali hilo. Neno moja tu.
It's working. I think all what I can say is
Nadhani ambalo naweza kusema hapa
be determined to what you're doing.
ni kujizatiti kwa lile ambalo unalifanya.
Determined. Know your goal. Know your path to reach where you want to go.
Elewa malengo yako. Elewa njia ya kuyafikia malengo yako.
And be persistent on your efforts to reach there.
Na zingatia na kuweka jitihada kuyafikia malengo haya, na bila shaka utayafikia.
You will be there for sure.
Asante sana.
Thank you very much, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of United Republic of Tanzania.
Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Your Excellency, Sahle-Work Zewde, the President of the Federal Democratic Republic of Ethiopia.
Mheshimiwa Sahle Zewde, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Kidemokrasia ya Ethiopia.
Just one word for we young leaders.
Neno moja tafadhali.
One word about leadership. Welcome.
Neno moja kuhusu uongozi.
Thank you very much.
Asante sana.
Just to add to what my sister has said, mine would be to know that there is a potential leader in all of you.
Nataka niongeze kwa lile ambalo dada yangu amesema, ni kwamba mimi nasema kwamba ni kufahamu kwamba kuna ninyi nyote mnaweza kuwa viongozi, msiogope, mdhubutu na mfahamu kwamba kuna wengi ambao
You can be a leader. Don't be afraid. Dare. Always know that there is worse than you who have climbed the ladder. So it's your turn.
si wazuri sana kama ninyi, lakini wamekuwa viongozi.
Just be bold. Don't be afraid.
Kwa hiyo msiwe waoga, mnaweza.
You can participate.
Asante.
Thank you very much, Excellency Sahle-Work Zewde, President of the Federal Democratic Republic of Ethiopia.
Asante sana Mheshimiwa Sahle-Work Zewde, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Shirikisho la Ethiopia.
I'm coming to you lastly, Excellency Dr.
Na kuja kwako mwisho Dr.
Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi.
Joyce Banda, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Malawi.
Just one word for we young women leaders about leadership.
Neno moja kwa ajili yetu sisi viongozi wanawake vijana, tafadhali.
Welcome.
Distinguished ladies and gentlemen, I would like to say to the young ladies, have a very clear vision, have a very clear plan, but find a niche.
Mabibi na mabwana, ningependa kuambia wanawake vijana, muwe na dira inayoeleweka, muwe na mpango unaoeleweka, kwa sababu nimeona kwamba
I have found that being first this, being first that in my country has its challenges. There's so many who struggle to accept that you are here and you can participate.
kumekuwa na changamoto nyingi. Kuna wengi ambao wanahangaika, hawataki kukubali kwamba mwanamke yupo na anaweza kufanya.
So they will stand in the way. So for me, have a constituency.
Kwa hiyo kuna vikwazo vingi utavipata.
What I mean is have a following.
Kwa hiyo lazima ufuatilie, anza
Begin build that following. You will build a following that can even kill for you.
kujenga watu wanaokusaidia. Unaweza kupata watu ambao wanaweza kukubeba, kwa sababu wakati rais alipofariki mimi nitakuwa nichukue nafasi hiyo.
Because when the president died and I was going to take oath, there are some who resisted in my life for 72 hours. The system even removed my security. It was my constituency, village people, because in Malawi people know I love rural people.
Kuna wengine waliniacha. Kwa hiyo ni watu wangu wa kijijini, wa kwenye jimbo langu walinisaidia, kwa sababu wanajua nawapenda watu hata wa vijijini.
I love village people. I love the social advantage. Have that niche and hold it always.
Kwa hiyo uwe na watu na uwe nao na uonekane kwamba uko nao, kwa sababu utawahitaji tu katika safari yako kwenye uongozi, utawahitaji.
Be seen. Be with them, because you will need them. In that journey to leadership, you will need them. Because in my case, as everybody was struggling to accept, to allow me to take oath, they marched on the street and they camped at Parliament building and said, today if she doesn't take oath, we shall burn down this building.
Kwa hiyo, kwa sababu katika mfano wangu kila mmoja watu walikuwa hawataki kukubali kwamba mimi siwezi kuwa rais. Kwa hiyo wakainuka na kutembea, wakaandamana na wakasema kwamba ni lazima Dr.
So stay the course, stay with your constituency, love them and mingle with them, mobilize.
Joyce Banda achukue nafasi hiyo. Kwa hiyo ubaki na watu wako, baki na watu wa jimboni kwako kama ni mbunge, kuwa nao.
You can't become a leader because of the number of degrees you have.
Huwezi kuwa kiongozi kwa sababu ya idadi ya digrii ulizonazo.
That's not how it works. You will become a leader by the network that you have built.
Shahada hazitakusaidia. Utakuwa kiongozi kwa sababu ya mtandao uliojenga.
Yes, welcome, President.
A small reminder that the ladder to the top is slippery.
Asante. Kukumbusha kidogo kwamba
You might fall. Stand up and move again. The road might be rough.
kama ukidondoka inuka tena.
Be bold and move. Thank you very much.
Barabara inaweza kuwa ni mbaya, lakini songa mbele.
Thank you very, very much. As we are coming to the end of this very fruitful, engageful session, we are very much thankful for all of you to take time and listen to us.
Asante sana. Wakati tukiendelea tunakaribia mwishoni mwa kipindi hiki, tunashukuru ninyi nyote kwa ajili ya kutusikiliza.
Well, thank you very much, Dr.
Asante sana Dr.
Joyce Banda, for finalizing the last word for we young women leaders.
Joyce Banda kwa kuhitimisha kwamba sisi kwa ajili ya sisi wanawake vijana tunashukuru kwamba tumepata maneno yote mazuri na mwongozo wote ambao mmetupatia.
We are very much happy that we have heard all the good words and all the guidance that you've given us. Thank you very, very much. It's an honor that I celebrate my 31st birthday in front of three excellent presidents.
Asanteni sana, kwamba ni heshima kubwa kwamba mimi na birthday yangu leo mbele ya marais.
So I'm very happy.
Kwa hiyo ninafurahi sana, hii ni heshima kubwa.
I'm very happy. This is an honor. Our AU Special Representative, Madam Benito Job, I thank you very much for giving me this honor to be here and creating this all-in platform for us, we young leaders.
Mama Benito Job, nakushukuru kwa fursa ulionipa kuwepo hapa na sisi viongozi vijana.
It's very truly inspirational. Welcome.